Jumanne ya Agosti 27 mwaka 2024. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, karibu kujiunga nami katika awamu yetu hii ya matangazo, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Hujambo tena, mimi ni Germain Hassan Kiawere. Kwanza muhtasari wake. Viongozi wa mataifa nane wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamemuidhinisha kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU.
The time has come for Africa to radically recalibrate its institutions to effectively facilitate growth and development across a broad range of spheres.
Na huko Tanzania, wanawake wanaochakata mazao ya uvuvi katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wameongeza wigo ya masoko ndani na nje ya nchi kwa kujikita katika usindikizaji na ukaushaji wa dagaa na samaki kisasa.
Wanapenda vitu vyenye viwango na ubora na usalama zaidi.
Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji wa MTV, tukutangazia hapa kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Habari yetu ya kwanza ni kutoka huko Kindu Maniema, wakati kamati ya uongozi wa chuo kikuu cha maendeleo mitaani na vijijini katika mji wa Kindu mkoani Maniema imechukua hatua ya kusomesha kwa bure walemavu wote wanaopatikana katika jimbo hili. Asumani Song, mwanahabari wetu kutoka Kindu Maniema, na ripoti zaidi.
Hatua hii iliweza kufurahisha walemavu mkoani Manyema. Kwake mwanasheria Kanamulikita alias Prado, koordinata jimboni wa Lifama ama ligi jimboni ya walemavu mkoani Manyema, unena kwamba hatua hii imeheshimu mikataba mbalimbali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya ukingo wa walemavu. Huyu huhudumia kutoa ripoti kwa waziri nchini wa walemavu ili chuo hicho cha ISDR ziweze kupunguziwa kulipa kwa palata ndogo ambako vyuo vikuu vimekuwa vikilipa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanasheria Kanamulikita akizungumuza.
Shukrani yetu kwa DG Prof Thomas pamoja na wanamemba wa kamati yake de gestion, tunawapigia aksanti na Mungu awabariki. Inaonekana kama wanaanza kuheshimia sheria yetu ile tunaita loi organique ya walemavu, ambaye inalomba kupromouvoir haki zao, kukamata wandugu walemavu na wale wa peuple autochtone kuile masomo wasome kwa bure mpaka vile batamaliza. Sawa vile nilimfuata yeye peke DG, ni contribution kubwa. Kwanza inaaleje mafamia ya wale wandugu yangu tash ili wapate kusoma kwa bure.
Taarifa hiyo iliweza kupokelewa kwa kishindo. Kwake mkubwa Kastaim Revocat, anakuwa msimamizi jimboni wa Wambuti, hufurahishwa na hatua hiyo na kuomba kwa Wambuti wote kwenda kabisa kuelimusha mafikara yao kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Manyema. Huu mwangia maua kwa wasimamizi wa ISDR Kindu kwa jambo ambako wanafanya kwa ajili ya kuheshimu sheria ya nchi Kongo ya Kidemokrasia na kujua Wambuti ambao wanakuwa wazaliwa halali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
ISDR Kindu leo inakamata mpango wa mzuri sana wa kukubali Wambuti wasome bure katika ISDR Kindu cycle yabo yote mbili, hata ya premier cycle na deuxième cycle. Sasa ile ikwetu ni furaha kubwa sana. Tunamwangia Profesa Thomas Kayobola maua kwa wingi, sababu anafikia mkusikia maana ya kulindwa kwa Mumbuti mwenye kuwa mkongomani wa kwanza. Na kwetu ni furaha kubwa sana sababu APDMA shirika letu linatumika kwa ajili ya ile, DGPA shirika yenye tuko wa administrateur inatumika kwa ajili ya ile, na hata Repalefe tuko tuna representer province ya Manyema inatumika kwa ajili ya ile. Kwetu sisi tutainyangua juu sana na kwa bega juu zaidi kusudi ya kuweza kukamilisha kazi kubwa ya utetezi wa watoto wa Kimbuti.
Nikiripoti toka mjini Kindu, mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Manyema, Mwami Asumani Song kwa niaba ya MTV.
Ilikuwa ni ripoti yake Asumani Song, mwanahabari wetu kutoka Kindu Maniema, Kenya. Viongozi wa mataifa nane wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamemuidhinisha kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Viongozi hao wamekutana leo jijini Nairobi ili kumuidhinisha Raila Odinga.
Miongoni mwa waliohudhuria ni Rais wa Uganda Yoweri Museveni Kaguta, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu wa Burundi Gervais Ndirakobuca, miongoni mwa viongozi wengine. Kutoka Nairobi, Kenya, mwanahabari wetu Denis Chisaka anakujia na maelezo zaidi.
Azma ya Raila Odinga kuwania uwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU imezinduliwa rasmi hii leo na Rais William Ruto. Ruto amewaongoza marais wa mataifa ya Afrika Mashariki katika utiaji saini wa kuidhinisha safari ya Raila kuelekea Addis Ababa, Ethiopia. Ruto akieleza imani kuwa Raila atapata nafasi hiyo ya kuongoza bara Afrika kupitia muungano wa AU.
The time has come for Africa to radically recalibrate its institutions to effectively facilitate growth and development across a broad range of spheres, thereby enlarging the field of possibilities of our nations and also our peoples. To seize this moment, we need an African Union that can coordinate, oversee, and drive important continental agenda in a manner that brings Agenda 2063 onto the fastest delivery track.
Viongozi wengine waliokuwepo walibainisha kuwa Odinga atakuwa mgombea kamili wa kutimiza uwezo mkubwa wa Afrika wa kuwa taifa lenye nguvu kiuchumi duniani, wakisema kuwa Odinga atafafanua na kukuza ajenda ya mabadiliko ya bara la Afrika ili kufikia ukuaji wa vizazi vya Afrika.
Excellencies, when we were establishing the African Union in 2002, Africa recalled the heroic struggle waged by its people and respective countries for political independence, human dignity, and economic emancipation.
We need socio-economic doctors. If you want to be a manager of human society, you must be careful about the socio-economic diagnosis, because all these crises you see, they are caused by that, by misdiagnosis. Now, in the case of Africa here, by the 1960s, mid-60s, our student movement had sort of started asking the right questions. And when we looked at our society here in Africa,
To endorse the candidature of Right Honorable Raila Odinga to bid for the African Union chairperson. I want to commend President Ruto for demonstrating leadership and courage for Kenya to nominate Right Honorable Raila Odinga as the region's candidate. My presence here today is to confirm that South Sudan's endorsement of this decision is in place.
Kwa upande wake, Odinga amesema kuwa yuko tayari kukabiliana na wapinzani wake na kubadilisha bara hili pakubwa iwapo atanyakua nafasi hiyo.
My plan is to work with you, Your Excellencies, and make the AU more people-centered and serve the interests of the vast voiceless majority of Africans. The African people should feel the AU in their lives. If elected chairman, I propose to utilize the transition period to critically analyze the existing proposals for reforms and building capacity of the AU.
Uzinduzi huo ulihudhuriwa na mwenyekiti wa EAC na rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, Yoweri Museveni wa Uganda, Samia Suluhu wa Tanzania, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, waziri mkuu wa Burundi Gervais Ndirakobuca na waziri wa zamani wa ulinzi wa Rwanda James Kabarebe aliyemwakilisha rais wa Rwanda Paul Kagame. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Tanzania. Wanawake wanaochakata mazao ya uvuvi katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wameongeza wigo ya masoko ya ndani na nje ya taifa hili. Kutoka Kigoma, Tanzania, Telefon Odas na ripoti zaidi.
Wakiwa katika shughuli zao katika mialo ya Kibirizi na Katonga mwambao wa Ziwa Tanganyika, MTV imefanya mahojiano na wanawake hao ili kujua namna wanavyojikwamua kupata masoko ya uhakika, ambapo wameeleza kuwa mafunzo yaliyotolewa kupitia mradi wa Fish for ACP chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO wameweza kunufaika na mbinu bora za kukausha dagaa na samaki, hatua ambayo imeongeza tija mazao kwenye ushindani katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Kwa sababu watu wa nje, wenzetu wazungu, wanapenda vitu vyenye viwango na ubora na usalama zaidi. Kwa hiyo tunaishukuru Fish for SP kwa kutuletea ubanikaji huu wa kisasa na ukaushaji wa kisasa. Na sisi pia bidhaa yetu ya mazao ya uvuvi Ziwa Tanganyika tutaanza Tutaanza kuingiza sokoni, tutaanza kuingiza supermarket manchi mbalimbali, na supermarket dagaa wetu watapatikana. Fursa zipo, masoko yapo, isipokuwa tu tulikuwa hatujapata elimu na tulikuwa hatujapata jinsi gani ya kuanika na kuchakata bidhaa yetu ya uvuvi. Tutavuka kimaisha, tutauza kimataifa na bidhaa wetu watakuwa dunia nzima.
Wametufundisha jinsi ya kuchakata kwa kutumia majiko ambayo yanatumia pumba za mpunga, na tumejifunza tena kuchakata kwa kutumia solar tent, ambalo hata kama mvua inanyesha unaweza ukanunua dagaa ukazikausha katika solar tent. Alafu hayo majiko tunatunza mazingira pia kwa sababu hayatumii kuni, alafu na afya zetu zinaimarika. Kwa hiyo kwa kukausha dagaa zetu kwa ubora na kubanika samaki zetu kwa ubora, tunapata wateja wa nje ya nchi. Marekani wanaenda, Canada wanaenda.
Naye mratibu wa Fish for SP unaolenga kupunguza upotevu wa mazao ndani ya Ziwa Tanganyika, Hashimu Muumini, amesema mradi umefanikiwa kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi kutokana na wavuvi kuanza kuchakata mazao ya kisasa na kusaidia kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi, huku akisisitiza utumiaji wa teknolojia ya kisasa katika uhifadhi wa mazao ambayo ina gharama nafuu na kuzalisha mazao yenye ubora zaidi.
Sio tu uanikaji wa dagaa peke yake, lakini pia biashara pamoja na masoko. Tumefanya utafiti wa kuangalia masoko na tumeona kwamba kuna masoko ya kutosha ndani ya nchi ya samaki, na 96% ya watumiaji wa samaki wa migebuka Tanzania nzima wanapendelea samaki waliokuwa frozen, waliowekwa kwenye barafu au samaki wabichi. Lakini pia kwa upande wa uanikaji wa dagaa, Ziwa Tanganyika kuna vichanja vya kutosha, lakini tumewaletea hii teknolojia ya solar tent ya kuanika dagaa, ambayo dagaa inakuwa nzuri, inakuwa haina vumbi na inakauka kwa haraka. Kwa hiyo tunapunguza ule muda wa kuanika dagaa. Lakini pia watumie majiko haya ya kisasa ambayo hayatumii kuni nyingi, hayana moshi mwingi, moshi ambao unaathiri afya ya binadamu.
Ni kiripoti kutoka hapa mjini Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas wa MTV Online.
Tukisalia na taarifa kutoka Kigoma, Tanzania, baadhi ya madereva wanaofanya shughuli zao kutokea mjini Kigoma kuelekea wilayani Kasulu wamesema kutojiaminia miongoni mwao ni sababu zinazopelekea kadi za magari kwa ajili ya kupata stika nenda kwa usalama barabarani na sio kupeleka vyombo vyao kwa ajili ya ukaguzi.
Sio kwamba chombo chake kinapokutwa kibovu wewe utapigwa faini au utopigwa faini. Maana yake utakachoambiwa ni nenda kafanye nini? Marekebisho, alafu rudi upewe stika. Sasa nini maana ya kukupa stika? Maana ya kukupa stika hiyo ambayo unaichangia kwa gharama ndogo, ambao kama walivyoainisha gari za private shilingi 5,000, gari za biashara shilingi 7,000, pikipiki za magurudumu matatu na magurudumu mawili shilingi 2,000. Maana ya ile stika ni nembo ya kukionyesha chombo chako kwamba tayari kimefanya nini? Nadhani tunaelewana. Ni nembo ya kuonyesha kwamba chombo chako kimefanyiwa ukaguzi.
Na hapa madereva wanatoa ombi kwa serikali kuhusu utoaji wa leseni ili kudhibiti ajali za barabarani.
Kwanza unakuja kujikuta kijana na leseni kutoka, yani kabla hata umri wake. Umri mdogo leseni anapewa. Kwa hiyo anapopewa ile leseni, akienda sehemu husika kwa wale wenye vyombo vyao na vyombo vilivyopaki, anaamua kumpa kazi kutokana na nini? Tayari ana kile kigezo. Lakini maskini ya Mungu, kumbe akili yake anapokuwa barabarani hayupo sahihi na kile ambacho kichomtuma aende akaombe kazi. Kwa hiyo wanapokuwa barabarani zaidi sana, wakikutana vijana wawili watatu, wanaanza michezo barabarani. Na serikali zipo. Serikali zipo kwenye magari madogo, wanaona. Kwa hiyo wenyewe waga wanashtukaga na kufanya maamuzi baada ya kuona tukio limetokea.
Hata hivyo, Kopole Tibakwenda anatoa hofu madereva hao na kuwataka kupeleka vyombo vyao ili vifanyiwe ukaguzi, huku akisisitiza ukaguzi wa mwaka huu ni tofauti na miaka mingine na kwamba ikitokea dereva akizembea kupata stika basi faini itahusika.
Ni kutokana na hofu kama jinsi ambavyo kamanda alivyokuambia, na hofu ndio imewajia watu wengi kutokana na udereva wao. Yani kwa kuwa kamanda amesema kwamba tusiwe na hofu, ninaamini wa madereva wengi watapeleka vyombo vyao katika usalama kwenda kukaguliwa.
Upande wa madereva au wamiliki wanakuwa hofu ni hizo, kutokuamini kwa chombo chake. Matokeo yake ndio unakuta ajali nyingi mara nyingi zinatokea zisizokuwa za nani za upuuzi, tuseme uzembe au upuuzi katika vyombo vyetu.
Wiki ya nenda kwa usalama barabarani kwa mwaka huu Imebeba na kauli mbiu endesha salama, ufike salama, na itafikia kilele Agosti 31 mwaka huu. Ndugu msikilizaji, ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kusikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Germain Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.